Ole Ntutu ameanzisha shughuli ya kusambaza dawa zenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa hospitali na zahanati katika wodi zote 30. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Narok, Ntutu ametangaza kuwa nafasi 200 za ajira kwa wahudumu wa afya katika jengo jipya la kisasa, akiwarai wakazi kujisajili katika bima ya afya ya SHA kwa huduma bora. Waziri wa Afya kaunti ya Narok, Anthony Namunkuk, naye amewahakikishia wananchi kuwa dawa hizo zitawasilishwa katika sehemu zote na kupunguza changamoto ya ukosefu wa dawa hospitalini.
Tell the people of Narok that the drugs that we've actually flagged off today are going to our level 2 and level 3 facilities. Those are our dispensaries and our health centers in all our 30 wards. Usually what we do for our level 4 hospitals, that is the referral hospital, in Nairagie Enkare, Ololunga, Emurua Dikirr, and Kilgoris and Lolgorian, we order from meds. So we expect in the next 2 weeks to get medicine for all our level 4 hospitals.
About a month ago, we opened our KMTC, which now have about 400 students, and it will continue to admit more. And I want to assure that within 6 months, that is what we have been told by the contractor, that they will finish this hospital so that our people will not go again to Naivasha or Nakuru or even Nairobi. I have been informed by our Narok County Public Service Board that they will be recruiting about 200 officers who are going to come in and help our medical.